Pata alama moja jioni hii ya leo. Wanahabari wanasubiri kusikia mchezo kwa ujumla ulikuwaje kiufundi. Karibu sana.
Naweza sema kama kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulikuwa tuko juu kidogo, tukipata mpira tunaenda mbele mbio mbio, tunafika kwenye final third, lakini maamuzi ya kwetu hayakuwa mazuri. Kipindi cha pili tumeanza vizuri dakika 15, kupeleka mashambulizi, kumiliki mpira, lakini naweza sema kama dakika kama 20 za mwisho kuna makosa tumefanya ya kurudi nyuma, tukamwachia mwenzetu akamiliki mpira, akapata confidence, akatuattack hata kama hakufika langoni sana, lakini hicho ni kitu chenye hauwezi kupatia mtu timu kama Simba ina wachezaji wazuri, ukaipatia confidence ya vile, ukarudi nyuma sana, ukaiachia ikacheza. Nadhani kama ni kitu chenye hata kesho yake tunaenda kurekebisha pia.
Pata alama moja jioni hii ya leo. Wanahabari wanasubiri kusikia mchezo kwa ujumla ulikuwaje kiufundi. Karibu sana.
Naweza sema kama kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulikuwa tuko juu kidogo, tukipata mpira tunaenda mbele mbio mbio, tunafika kwenye final third, lakini maamuzi ya kwetu hayakuwa mazuri. Kipindi cha pili tumeanza vizuri dakika 15, kupeleka mashambulizi, kumiliki mpira, lakini naweza sema kama dakika kama 20 za mwisho kuna makosa tumefanya ya kurudi nyuma, tukamwachia mwenzetu akamiliki mpira, akapata confidence, akatuattack hata kama hakufika langoni sana, lakini hicho ni kitu chenye hauwezi kupatia mtu timu kama Simba ina wachezaji wazuri, ukaipatia confidence ya vile, ukarudi nyuma sana, ukaiachia ikacheza. Nadhani kama ni kitu chenye hata kesho yake tunaenda kurekebisha pia.
Asante mwalimu. Maswali matatu kwa coach Cedric Kaze.
Kwanza hongera kwa mchezo.
Sogea na ongeza sauti ili uweze kusikika vema.
Pole na mchezo mwalimu. Wanasema Yanga walikuwa wanacheza vizuri, wana create chance lakini Yanga haifungi. Alafu pia Mayele anaonekana ni mchezaji mzuri anapokutana na vilabu vingine, lakini once akikutana na Simba anakuwa hafunguki. Wewe kama mwalimu unazungumziaje?
Nikizani ni kweli tume create chances naweza sema kama tume create chances kushinda wenzetu hata kama hazikukuwa clear chances, lakini tumefika kwenye 18 mara kadhaa, na ingeweza tungekuwa na maamuzi sahihi ingeweza kuzaa bao. Mayele leo ni mechi ya pili hakufunga na Simba, na pia sio kusema kama ni Mayele. Angepewa mpira, angepata support kwa wenzake wakampatia pasi nzuri kuliko zenye amepata leo, naamini kama angefunga. Mechi ya leo haikukuwa Mayele against Simba wala Mayele against Inonga, hapana. Ilikuwa Yanga against Simba. Mwisho wa siku tumetoka draw, lakini gap ya ligi inabakia pointi 13 mbele wacheze mechi yao ya kiporo. Hicho ndio kitu chenye kiko leo tu. I wouldn't say that it's a statement that we will win the championship, but I believe that it's a very good step. It's a very good step in the way of winning the league. There is 9 games left for us. We need to manage those 9 games. We need to go 100% ready and concentrated, starting with the next game this Wednesday against Ruvu Shooting. But I believe that it's a very good step in the way of winning the league. Nikizani kila mechi ina approach ya kwayo. Tunajua kama Simba ni wana wachezaji wazuri kwenye wings. Wakienda kwenye 1v1 ni wachezaji wazuri. Sasa hatukutaka kuacha zile 1v1 zitokee kule pembeni. Ndio maana tulikuwa Tunataka block ya kwetu ikiwe compact juu tusiallow Morrison wala Sakho wakuwe na uhuru wa kwenda kwenye 1v1 na fullback za kwetu. Lakini pia tunajua kama central back na fullback za Simba wanapanda sana, na tunaamini kama wakipanda kuna njia kubwa wanaacha nyuma yao, na sisi tunakuwa tunataka tutumie zile njia zenyewe wanaacha nyuma yao, na ndio maana umeona kama mchezaji kama Saido kipindi cha kwanza alifika sana kwenye final third ya kwao, juu Kapombe akipanda anakuachia njia vile vile na Tshabalala.
Asante mwalimu.
To let me because we didn't win. We came here to win a game. We are getting a draw. Maybe for you in your personal life, when you get normal achievements, it's okay. And next time I can say congratulations to you when you reach whatever in your job. But I'm not raised like that. I'm here to win games. I'm here to, or I came here to win games, to win titles. I'm telling you, we need something else to fight for that. So when I'm drawing, I cannot be happy. I don't know the mentality of people here. Maybe you can say, no, Yanga is not a fully champion because they are not beating us in the league. But this is not the mentality I have. My mentality is that I wanted to win today. And the two games, I saw the opponents hugging them, celebrating. So I think for them, both times, the 0-0 was a good result. For us, neither of them was a good result.
One last question.
Oh, talk like that. I cannot listen to you. Go. Second one, again.
Second question. Repeat it.
Second question. Okay. There are substitute of Chama and the Glenn Morrison. It was because of low number of attacking actions that made you to substitute them, because there was no efficient moment of attacking.
That's the second one.
Yes, second.
So the same as the first one, no? Adding Morrison and Chama. You are right. But if you analyze a little bit, when we are playing against the big teams, Yanga twice, we couldn't score. When we played against, for example, Berkane, away we couldn't score. Here we scored just one goal. When we played against Orlando, we scored here one goal. Away, no one goal. So when we are playing big teams, we are struggling. We know our weaknesses and we know what we need to work in to be better next season. And about these two players, I talked to them and I told them that I needed players 200% for this kind of game. Otherwise, even if you have the talent, in these games, when you are getting closer in your strengths with the opponent, because they are also really strong, you need to be fit 200%. Chama made the effort to play. He had some problems in the knee. Also, Bernard at the beginning of the week, he has to stop for one training. So from there, we took the risk. We played them because we knew they are the players who can make the difference. And when I saw that they were not making the difference and they were not fit enough and we were suffering, we tried to play some other players because also Rally or Kibu can play good. They are players of our squad. And from there, I think even in second half, we were a little better and we had more chances, we dominated more. So this is not about only one player, two players. We play 11, sometimes until 16 in second half with the substitutions. And we are looking for the strength of the team, not for the individual situations of any players.
Asante mwalimu.
Asante.